Yangu, uchumi wa kibepari una tekniki nyingi sana. Wewe ujiulize, sisi Tanzania hatuna mali ya ndege peke yake South Africa. Na ukitaka kuamini kwamba hii ni vita, mimi sitaki kusema maneno mengi sana, lakini nataka kuambia kwamba serikali ya Tanzania haina mali ya ndege peke yake. Kwa hiyo kimetaimiwa ndege kwa sababu wanajua ya kwamba wakitudhoofisha pale tutakata tamaa. Na vita hii inakuja na kueleza. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wanafikiri kwamba sisi tunaosema vita, wanafikiri kwamba sisi, unajua na sisi pia ni binadamu, tuna akili. Yaani mimi ukinifanyia jambo ambalo najua kabisa kwamba hii ni hujuma, mimi ni mtu mzima nina akili, naweza nikaona. Kwa sababu ujiulize kwa nini kwa muda mfupi tu wamekwenda kuitarget ndege yetu. Tuna vitu vingapi mali za nchi yetu ambazo ziko kule South Africa ambazo hazihamishiki, ambazo zinaweza kuwa mtu akaenda mahakamani wakaamua kuzisizi wakaenda kutarget ndege. Lakini ninachosema ni kwamba sisemi kwamba serikali yetu isimlipe huyu mtu, la hasha. Lakini bado nasema kwamba huyu mtu alikuwa bado ana nafasi ya kuja kuiambia serikali kwamba kuna madai haya kuliko kwenda kufanya kile kilichofanyika, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba ni kwenda kuwa discourage abiria walikuwa katika ndege yetu. Abiria wanajiandaa kuruka, wanaambiwa ndege imekamatwa, dunia inatangaziwa ndege ya Tanzania imekamatwa. Hiyo ni kuitangazia dunia kwamba Tanzania hailipi madeni, kuichafua nchi na kuleta fedheha kwenye nchi. Lakini nyinyi hamwezi kuliona hilo kwa sababu huyu mzungu South Africa, ndugu yangu, kaka yangu huyu South Africa huyu, hawa mabepari hawa, mimi siwezi kumuita jina baya, lakini ni jina ambalo analistahili kwa sababu hata baba wa taifa liliona hilo. Ndio maana Arusha Declaration ilimwangukia, waka nationalize mashamba yake, mali zake alizokuwa nazo, lakini lile Mwalimu Nyerere alifanya pia, na ndo sisi tunamuita baba wa taifa na watu wote tunapiga makofi kwa Mwalimu Nyerere. Alifanya vile kwa ajili ya interest ya nini? Kwa ajili ya interest ya nchi. Haya, twende vizuri, umeshinda kesi mahakamani, bado serikali ya kwetu sisi ni serikali huru, ungeweza kutumia channel zingine ukaikumbusha serikali kulipe pesa kuliko kwenda kufanya kile kitu walichokifanya. Wao hawawezi kuwa na uchungu. Sisi wazalendo ndio maana tunajitokeza kama hivi kuzungumza kwenye media, kwa sababu tunaona kwamba ni mipango ya kishetani inayofanywa kwa lengo la kutaka tu kuifanya serikali ionekane kwamba ilifanya investment ambazo ni za hovyo. Kwa hiyo kwa hali ya haraka haraka tu, mwandishi kutoka Global, nataka nikwambie kwamba sisi pia sio wajinga kusema kwamba hizi ni hujuma. Hatukatai kwamba deni lile lilikuwa linapaswa kulipa serikali yetu. Mpaka sasa hivi mnajua Rais Magufuli alikuwa ametenga billions of shillings kulipa madeni ambayo nchi yetu ilikuwa inadaiwa kutoka kwa nchi wahisani na kutoka kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo hata watu binafsi, wakandarasi wa ndani na nje, serikali yetu imeendelea kuwalipa. Lakini hichi kilichofanyika nataka nikwambie 100% hakihitaji sayansi ya kujua maroketi yanavyorushwa. Hii ni hujuma, na ninataka nikwambie upo wakati wa Tanzania watakuja kujua mbivu na mbichi, kwa sababu hata wanasiasa wa ndani ya nchi tuko kwenye magrupu, tunaona komenti za watu wanavyozungumza, tunaona jinsi watu walivyofurahia hichi kitendo, tunaona kebehi za watu zinavyotolewa kwa serikali yetu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili unajua kabisa kwamba this is a ceremony kwa upande wa watu wa pili, lakini kwetu sisi wazalendo tunaona ya kwamba ni jambo ambalo si jema na ni jambo ambalo tunatakiwa tulipige vita. Lakini kama wanafikiri kwamba watashinda hii vita, let them go, kwa sababu sisi tunajua rais anavyohangaika kufufua na kuiweka nchi katika misingi. Mungu yuko upande wa rais wetu na yuko upande wa serikali kabisa. Mimi niseme kwamba nianze na swali la mwandishi wa kwanza kwamba nini solution? Solution ni kwamba kikubwa mimi ninachotaka kuishauri serikali, ninapotaka kuishauri serikali wajue kwamba tumeingia katika vita, tumeingia katika shughuli za kutengeneza uchumi ambao unagusa maslahi ya global, kwa maana ya dunia. Kama tumeingia katika shughuli za kiuchumi ambazo zinagusa maslahi ya global, jambo la kwanza lazima tuchukue tahadhari katika kila jambo tunalolifanya. Lazima serikali na mifumo yetu ya dola iwe macho kabisa kabisa kuangalia kila element zozote zinazotaka kuleta hujuma kwenye nchi yetu. Na yale mambo ambayo tunafikiri kwamba yanaweza yakatukwamisha, tujaribu kuwa active, na wakati mwingine wanaweza wakafanya kwa surprise. Kwa hiyo sisi vyombo vyetu vya dola, idara zetu za usalama ziwe active ndani na nje ya nchi kuhakikisha ya kwamba uchumi ulioasisiwa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli unalindwa kwa gharama yoyote ile, ili kusudi tusiweze kuvunjwa moyo. Lakini la pili, umeuliza swali kuhusiana na kauli ya Jafo. Mimi nimeizungumza kauli ya Jafo alichokisema, nimekizungumza hata mwanzo. It's obvious kwamba alichokisema Jafo namuunga mkono 100%, kwa sababu ukiangalia nature ya surprise ya hukumu iliyotolewa katika mahakama ya Gauteng kule South Africa, utagundua kabisa ya kwamba kulikuwa kuna strategic plan zimeandaliwa kwa lengo la kutaka kufanya sabotage katika operation za Air Tanzania huko South Africa. Na ninataka nikwambie hawa ambao wamekuwa spotted Kama itakuwa ni kweli, mimi naiambia serikali yangu mambo yanayohusiana na economic sabotage tuliyaruhusu kipindi cha colonialism. Wakoloni walivyokuja wakafanya economic sabotage, Ulaya ikaendelea, Afrika ikawa underdeveloped. Ni wakati muafaka sasa kuvitumia vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama tunavyovijua kuhakikisha kwamba tuna block kila namna ya economic sabotage zinazoweza kufanyika kwa ajili ya kuumiza uchumi wetu. Na nataka niwahakikishie, kwa sababu Watanzania zaidi ya asilimia 95 wako wanamuunga mkono rais wao kwa mageuzi makubwa wanafanya ya kiuchumi. Hizi attempt ninazowaambia wanazozifanya kwa lengo la kumdhoofisha, wanafikiri watamdhoofisha rais, watakidhoofisha chama kilichopo madarakani, wataidhoofisha serikali ya chama kilichopo madarakani. Nataka nikuhakikishie hawatafanikiwa, kwa sababu nina imani 100% Mungu yuko upande wa taifa letu, na maamuzi yaliyofanywa na Mwalimu Nyerere mimi nayasimamia kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere alifanya maamuzi sahihi kwa sababu sera ya kufanya nationalization ya mali ambazo zilikuwa zimepatikana huenda kwa njia ambazo hazikuwa halali. Wewe ukani imagine watu kwa wanamiliki maranchi maeneo makubwa. Mwalimu Nyerere alisimamia sera yetu ya nchi kwa wakati huo. Mwalimu Nyerere alikuwa sahihi, na tawala zilizopita kama zilifanya juhudi za kumlipa huyu mzungu, mimi hilo sitaki kuingia ndani sana, lakini mna msimamo wangu naendelea kusema ya kwamba Rais Magufuli na serikali yetu ya awamu ya tano tutashinda hii vita. We will win this war. Jengeka ni kwamba ndio hivyo ninachokisema ni kwamba kuna watu ambao wao wanafurahia. Nyinyi mnaweza mkafikiri kwamba hii issue ni issue ya deni, lakini sisi kwa watu ambao tunaona mbali tunaona kwamba hizi ni mbinu za kibepari za kutaka kudhoofisha pembe zinazoota za kukua kwa uchumi kwa taifa letu la Tanzania. Na ndio maana kwa mtu mwenye akili iliyotulia, kwa mtu anayejua nini nchi yetu na wapi inataka kwenda, kwa mtu ambaye ni mzalendo, atakaa atajihoji tunapata faida gani kushabikia haya. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba athari iliyotokea ni kwamba kwanza kuna abiria ambao watakuwa waliumizwa na hicho kitendo kwa kukosa safari zao, whether kwa kubadilishiwa ndege, kwa sababu huenda walikuwa wanapenda huduma za Air Tanzania. Lakini pia hii ni kuipaka matope nchi yetu ionekane kwamba ni nchi ambayo haifuati utawala wa sheria, nchi ambayo haigovern katika misingi ya principles of rule of law, kwa maana ya kwamba labda huyu bwana alishinda kesi, deni halijalipwa. Ninajua madeni kweli taifa linaweza likawa linadaiwa, lakini nchi ina vipaumbele vingi. Nchi ina vipaumbele vingi kama utawala uliopita na huyu mzungu, kwa sababu hawezi kuwa mzalendo. Kama alilipwa, alikuwa anadai pesa za Kitanzania kama milioni sijui, ukipiga sijui 15, ukipiga piga hesabu zinakuja kama milioni 50 wakati huo. Lakini ukija kuambia kwamba serikali ya Dr. Kikwete ilimlipa karibia dola milioni 20, karibu hizo ni karibia bilioni 45. Sasa kwa mtu mzalendo angeweza kusema kwamba hichi kiwango nilicholipwa it's enough, lakini hawa mabepari hawana uchungu na nchi. They cannot feel that pain ambayo Watanzania sisi tunayo, hawawezi kuwa nayo at all. Kwa hiyo sisi kama nchi lazima tuliseme hilo kwamba sisi tuna uchungu na taifa letu, sisi tunaumia, kiwango cha fedha kilicholipwa ni kikubwa, lakini bado kwa sababu ni mahakama ziliamua na wanafikiri kwamba wataweza kulikomesha taifa letu. Kwa hiyo system, serikali yetu natoa wito, lipeni hilo deni, ndege ya Air Tanzania endelee kufanya kazi, tuendelee kulijenga taifa letu. Sisi hatutaweza kukatishwa tamaa, tutakutana na vita vikubwa zaidi ya hichi kilichotokea. Mimi nataka niwaambie Watanzania, katika haya tunayoyafanya, taifa letu lijiandae kukutana na mambo ya hovyo na mabaya kuliko hili lililotokea. Njia pekee yake ya kukabiliana nayo ni kuviandaa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. We have to be standby. Kila vita itakayojitokeza ya kiuchumi, lazima serikali yetu iwe macho, tukabiliane nayo, kwa sababu ninajua kwa hii kasi tunayokwenda nayo, tukubaliane kwamba tunakwenda kukutana na vitu vizito na vya hofu kuliko hichi kilichotokea ya ndege yetu kuwa seized South Africa. Kwa hiyo dunia inafurahia, lakini ninachosema ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, rais wetu na serikali yake na mawaziri wetu nawatia moyo, tutavishinda hivi vita. Wangu nataka nimtie moyo, nataka nimtie moyo kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Singida Magharibi. Tumemaliza bunge la bajeti mwezi wa 7, nimekwenda kujichimbia jimboni, nimefanya ziara. Kazi aliyoifanya Rais Magufuli na serikali ya chama changu cha Mapinduzi kwa upande wa voters wangu ni kubwa. Nataka nimtie moyo. Wapiga kura wangu zaidi ya 300,000 wako na yeye, wanamuunga mkono. Nasema kwa niaba ya jimbo langu, na kwa sababu ninapita mtaani pia nazungumza na baadhi ya wananchi, asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania wako na rais. Rais asife moyo, hivi ni vita, na ninamwambia kabisa ategemee tutakutana na mazito zaidi ya hili, lakini kila stage ya kila mishale inayorushwa Mungu yuko upande wetu, na rais namtia moyo, tutavishinda vita hivi, tutavishinda mpaka pale Mungu atakaposema ya kwamba miaka aliyempa ya kuliongoza taifa atakuwa ameweka alama zake, alama ambazo hazitafutika. Sisi Watanzania wazalendo tutamkumbuka kwa hayo, na hata ikibidi tuseme ya kwamba Haya ambayo ameyafanya kwa kipindi ambacho Mungu amemruhusu kulitawala taifa letu na kipindi ambacho Mungu atamruhusu, sisi tuseme kwamba ni alama ambazo kimsingi hazitafutika. Tunamtia moyo, asife moyo wa Tanzania na wabunge wa, sisi nasemea hasa wabunge wa CCM kwa sababu najua wengi wao ni wazalendo, wanasupport serikali yao. Sisi tuko pamoja na rais wetu. Muendelee kuwa na amani, serikali inafanya process kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na msemaji mkuu wa serikali. Ndege yenu itarudi, itaendelea na ruti, itaendelea kuchanja anga za dunia na Air Tanzania itaendelea kuwa imara zaidi, itaendelea kuwa fire kwa kifupi wanasema watu.